Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai popote ulipo ubuheri wa afya, na shukran sana kwa kuungana na sisi katika runinga yetu ya K24 ndani ya jukwaa la mwanamke na uongozi. Na hii leo nimemtembelea seneta mteule ambaye ni Miraj. Wacha tupate tu kujua safari yake, alianza vipi kama mwanamke na uongozi. Manake siku zote unaweza kuwa ukimuona lakini hujamjua. Umesikia mengi kumhusu lakini bado hujajua kama ni ya kweli ama si ya kweli. Leo tutapata kujua siri na mbivu na mbichi kuhusiana na maisha yake na jinsi anaweza kujikwamua kama mwanamke na kuweza kujaribu na kuthubutu kuwa kiongozi haswa katika jinsia hii ya mwanamke katika mkoa wa Pwani. Wacha tupate tu kujua. Shukran sana kwa kuungana na sisi katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi.
Asante.
Na kupata hapo ukiandaandaa mankuli, wapika nini kwani?
Namtendea haki mume wangu.
Eh?
Si unasema mimi naitwa Mama Haki.
Naam.
Kwa hivyo haki si kwenye uongozi ama wanaharakati peke yake, bali hata nyumbani tunawajibika kama wanawake kwenye uongozi.
Naam. Hilo jina la Mama Haki lilianzia wapi?
Jina la Mama Haki ni safari ndefu na nadhani lilianza kama Wangari Maathai nikiwa standard 7 pale Bondeni Girls. Mwalimu wangu Madam Ayuma, Mungu amrehemu, kulikuwa na kijistrike kidogo pale shuleni. So mimi nikatokezea kama mkombozi na kuwanyamazisha wale wenzangu. Basi niliitwa staff room na nikaambiwa wewe utakuwa Wangari Maathai. Lakini jinsi nilivyoendelea kuamiliana na jamii, haswa Mama Haki lilikuja baada ya impact yangu mwenyewe kimaisha, haswa pale niliposimama kutetea huduma za bandari kurejeshwa Pwani. Basi watu wote wakawa wanaanza kuniita Mama Haki, Mama Haki, Mama Haki. Baadaye sasa alipokuja kuapishwa Suluhu, wakasema sasa wewe ni Mama Haki, Suluhu yetu ya Mombasa.
Naam.
Kwa hivyo kadri safari yangu inavyoendelea majina yamekuwa yakibadilika, lakini lile ambalo sasa nimebaki nalo limebaki Mama Haki.
Mama Haki.
Naam.
Haki kweli. Mwanamke ana haki.
Anayo haki. Na si haki tu kama inavyozungumzwa sasa hii na wale wenzetu wa magharibi, lakini mimi kama mtoto wa Kiislamu niliyekuzwa katika maadili ya kidini, naamini sisi kama watoto wa kike tuna haki nyingi. Mwanamke kuwa kwenye uongozi si jambo la kushangaza ama jambo baya, ni jambo tu la kujitolea na kujiamini kwamba tunaweza kuisimamia jamii yetu. Na ukiangalia wale viongozi wengi wa mbeleni ambao walikuwa wa kike, wameleta impact kubwa katika nyanja ambazo wamezisimamia. Kama tukimwangalia Bi Charity Ngilu, tukimwangalia mwenda zake Wangari Maathai na wengine wengi kina Phoebe Asiyo. Tukizungumza wa pwani kujikamua katika minyororo ya mabepari, hakuna jina la mwanamume linajitokeza, bali linajitokeza jina la Mekatilili wa Menza. Ni kumaanisha mwanamke anapoamua kulifanyia jambo kazi, basi hulifanyia na likawa na impact kubwa katika jamii.
Umezungumza vizuri ukasema mwanamke na nguvu ya mwanamke ni sauti yake. Umeeleza vizuri kuhusiana na haki za mwanamke.
Naam.
Je, ulithubutu vipi kuingia katika uongozi?
Haikuwa rahisi, lakini ni mwito na kibali ambacho kilikuwa tayari kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata katika yale mazingira niliyokuwemo nayo ndani, ule ukuaji niliokuwa nao ndani, kila mtu alinikejeli na kunicheka, kwa sababu it never made sense ya kwamba mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 21 amejitosa katika kuwania kiti cha wadi ya Tononoka wakati huo 2013. So ilikuwa kama kichekesho na kituko, lakini kile kilichokuwa ndani yangu kilikuwa na nguvu zaidi kuliko yale ambayo yalikuwa yanatupwa nje na yanazungumzwa kwenye vyombo vya habari. Basi niling'ang'ana na nikaweza kufaulu kufanya mambo mawili matatu ambayo mpaka sasa ukienda mahali unayakuta. Kwa mfano, wakati nikipigania kiti cha MCA 2013, niliweza kwenda pale shule ya Mvita Primary ambao ni kitovu cha Mombasa yetu. Siasa ya Mombasa bila kutaja Mvita hujasema chochote. So niliweza kuitwa pale na mwalimu mkuu, tukaenda tukarekebisha vyoo vyao, tukaweka tiles. So nimekuwa nikijitolea haswa sana kwa mtoto wa kike, kwa sababu niliona zile changamoto ambazo nimezipitia. Wanasiasa wanapitia changamoto, lakini wa kike wanapitia changamoto maradufu ya zile ambazo mwanasiasa mwingine anapitia. Na unapofaulu kama nilivyofaulu sasa, inachukuliwa ya kwamba lazima ulivuliwa suruali, lazima kuna favor umepawa. Yaani sisi wanawake tunaopigania Tunaonekana kwamba ni wadhaifu kiasi cha kwamba lazima kuwe na nguvu nyuma yetu ambayo inatusukuma, jambo ambalo hisia hiyo haifanyiwi kwa mwanamume, kwa sababu kuna wanaume wengine tu tumecheza nao, tumesoma nao shule, wanaweza kuchaguliwa na kupata fursa ambazo tunazipata sisi, lakini historia zao huzungumzwa tofauti na vile zinavyosimuliwa simulizi zetu. Mimi kama mwanamke huwa sipendi sana yani kulia, kusimulia, lakini historia yangu iko wazi ni matukio gani yalitokea mpaka mimi kufika kupawa hii nomination. Lakini kwa kweli kama ningeweza kupata fursa ya chama changu kunipa ile tikiti, labda ningekuwa nimepigiwa kura na watu wengi, kwa sababu nimeamiliana nao vizuri, tumeishi nao vizuri.
Kuna kitu ambacho nimejifunza kutoka kwako hii leo, kuwa huwezi wacha watu wako.
Siwezi. Siwezi kwa sababu hata hapo mbeleni nikija nikifanyiwa interviews kama hizi, mimi nimekuzwa na mama, mamangu alikuwa anafanya manispaa, lakini tulikuwa kuna kibanda kikubwa pale Pakistani kwenye zile nyumba zilizovunjwa. Sisi tulikuwa tukipika viazi, ukitoka shule unaingia zamu yako, wakaranga viazi, washika hesabu yako, ufunge hesabu yako, uende ukafanye homework asubuhi shule. So nilipokuja hapa watu wengi walikuwa wanamkejeli sana mume wangu, mbona wamtesa mheshimiwa wetu nini, lakini hawajui ni maisha ambayo nimekuwa nayo, si maisha mageni ya mimi kwenda kutafuta kuni ama kuchanja kuni. Japokuwa pale Pakistani kulikuwa hakuna mali ati kwenda waenda kuni kukata mti. Tulikuwa na taasisi moja pale ya tengeza hizi mbao furnitures. So lazima ulikuwa uende ukafunge foleni kwanza. Ilikuwa inaitwa Jaiambe. So unafunga foleni, unapata mkokoteni wako wa kuni, unakuja unafanya biashara yako. So hata nikija hapa, nyanyangu ambaye yuko hapa, nyanyake bwanangu anasema wamtesa, unamtesa mcheo we. Namwambia mimi pia najua kupika na kuni. So nikaendelea kama hivi ulivyonipata sasa. Napika na kuni, nakutana na watu, na mimi sichukulii kupika na kuni ati kujionyesha kwamba I'm so humble. It has been my way of living, and if need be gesi ziko, lakini mimi naamini wali wa nazi ukipika kwenye kuni una ladha yake tofauti na wali wa nazi unaopikwa kwenye gesi. Kwa hivyo utamaduni wangu pia nimekuwa nikiuangalia kwa sana, kwa sababu watoto wetu pia hawatakuwa wakijua wametokea wapi. So tunajaribu sana kudumisha utamaduni wetu kwa sababu ndio kitu ambacho tunajivunia.
Umezungumza vizuri. Je, hebu tupatie taswira ya uongozi wa mwanamke, wewe unakaa vipi?
Kwa kweli uongozi wa mwanamke una changamoto nyingi, na nikizungumzia hivi nazungumzia na masikitiko kwa sababu we are nominated right now. But we are more of flower girls. Kwa sababu hata juzi Kawira alipokuwa anaenda kuwa impeached, ile motion imeletwa kwenye Senate. Kama ulifuatilia ule mjadala, tulivuliwa nguo sana pale ndani ya ile nyumba. Tulivuliwa nguo kiasi cha kwamba tunaambiwa nyinyi hata mkakaa kwa hiyo komiti ambayo imetengenezwa watu 11, hamna nguvu ya kupiga kura.
Nyinyi nominated.
Sisi nominated. So yes, I'm nominated on a gender card, but when it comes to voting, I don't vote because I believe wale waliotutengezea hii katiba hawakuweza kufikiria nafasi ya mwanamke. And I'm sorry to say, kwa sababu nimeapa nikasema nitailinda katiba na kuiheshimu. Lakini jumla ya kuwa naiheshimu nafasi yetu kama wanawake, tumepawa nominations 20 pale, kwa sababu we have elected 47 senators and 20 nominated senators, ambao ni kama sijakosea, kuna wawili ni walemavu, kuna wa vijana wawili, alafu hizi nyingine zote ni za wanawake. Lakini tumeongeza idadi ya wanawake kwenye bunge ambao hawana nguvu. Hata leo mimi nikatengeza my own bill, siwezi kuipigia kura ipite pale ndani. So mimi naona ni kama we are just there to be empowered labda financially, so that when the next elections come, we are ready with muscles to go for elective posts on our own. But in matters legislation, we know where to be seen. We don't have any impact. We're just there to add numbers for the quorum. Kwa sababu quorum ikipungua, ukiingia unahesabika. Lakini ikifika siku ya kupiga kura, Haumo.
Kura haupo.
Na tukizungumzia changamoto, ukiangalia katika magavana 47 waliochaguliwa, wale wa kike ndo ambao wamepata changamoto zaidi mpaka sasa, wakiongozwa na Kawira, mtu ambaye anaambiwa anakwenda kuwa impeached just because the husband sijui nini nini bla bla bla.
Without substantial evidence, tumeona amefaulu. Tuna Susan Kihika, list yake ilikataliwa kabisa kwa bunge ya mawaziri. So we just want us to be respected, not only because we are women, but because we are leaders too. Unapokuwa kiongozi, jinsia yako haina, yani haipaswi kuangaliwa chini, kwa sababu kadri tunavyoendelea tunaona idadi ya wanawake inazidi pale ndani ya ile nyumba, na nisingependa kama mwanamke itakapofika wakati wa kwamba sasa sisi tumewazidi wanaume, basi iwe sasa wanaume wanatubembeleza sisi, wanatunyenyekea sisi. Tuheshimu tu jinsia yoyote ile, ya kike ama ya kiume, na tupawe fursa ya kufanya kazi sawa sawa sawa. Na hata sasa nimesema, manake katika siku 100 katika ofisi, mimi nimepanda miti tayari 2,000 na niko na target ya kupanda miti milioni 1 huku Pwani, kwa sababu ya ile mabadiliko ya tabia nchi ambayo tumeshuhudia ya ukame, mafuriko na kila kitu. So nikasema apart from making the quorums, I have to do something ambayo itakuwa legacy yangu. Na katika legacy yangu ambayo nimeamua kuifanya ni niliitwa Wangari Maathai, na I believe it was not for nothing, eh? So I will live up to her aspirations ya kwamba tubadilishe mazingira yetu, na rais amesema tupande miti bilioni 15. Kwa hivyo mimi nitamsaidia, na kiwango cha kwanza nilichojiwekea ni kupanda miti milioni 1 ambao nitashirikiana na wale young mothers, nitashirikiana na wale vijana ambao walikuwa kwa mapanga ambao wanataka kureform. Na nikisema hivyo nimekejeliwa, nikaambiwa nataka kupandisha watu miti, lakini watu wanasahau kwamba ili kupanda miti lazima kuwe na miche, na ile miche huuzwa. So tunaweza kuwawezesha hawa vijana ama hawa watoto ambao wamepata mimba za mapema waweze kuweka mabustani ya kupanda hii miche ili wauzie serikali. Iwe sisi tukipanda miti na wao wanapata sisi tuko kwa serikali ya hasla, kazi ni kazi.
Lakini nakuuliza hilo swala, unasema kazi ni kazi. Wajua jamii yetu huko Mombasa tushazoea mama wale wa sasa, ukiwaambia anze kupanda mti baada ya kumpeleka Saudia enda akatulie huko.
Naam. Hayo hayo ya mama wali wapi? Kila jamii ina changamoto zake.
Naam.
Watu wa Kiambu nao wakiamka mpaka walewe, hayo hayasemwi, twasemwa sisi tu, mawali wangu wapi? Nyumba zote zilizojengwa hapa Mombasa, hawa vibarua pia wanatoka huko bara kwaja wakatujengea. Zile mbaazi tunazoziuza asubuhi na mahamri huwa tunakuja kupikiwa na wabara pia. Kwa hivyo hiyo kasumba mimi yani huwa yanichukiza sana, kwa sababu hata nikienda bunge mimi mwenyewe niliulizwa, "Are you Miraj Abdillahi? We thought you are a Somali." Hakuna mtu yafikiria mtoto wa Kidigo anaweza kujituma kiasi cha kwamba apate recognition national, kwa sababu the Senate nominations ilikuwa ni national figures. So nobody was ready to see a Mijikenda girl, yani Mdigo ndo ameletwa. So kwa sababu mimi ni Muislamu, majina yangu ni ya Kiislamu, they assumed kwamba I had to come from Northeastern. But mi nawaambia tuko, labda ni nafasi ama fursa hatupati.
Au maseneta wateule wengi ambao ni wanawake, unajipata mnaonekana tu, lakini sauti zenu ama uamuzi wenu hautakikani katika bunge la seneti. Kuna Karen Nyamu, kuna anakuaga na kidogo kidogo tunamuona katika mitandao ya kijamii, mara anafaa kupelekwa katika ofisi za UDA, kuna kitu amefanya. Wewe kama seneta mteule na mko pamoja, wewe unachukuliaje?
Ukiwenza huko, it should not be blown out of proportion. The only thing ambayo mi nitachangia ni kwamba ikiwa alikuwa ameenda kujivinjari na pesa yake, basi mimi sioni kwa nini aitwe kwenye vyombo vya habari. Lakini ikiwa alikuwa ameenda kwa safari ya serikali na akafanya vituko vile, basi ana kila haki ya kuulizwa maswali, kwa sababu uongozi unakuja na majukumu, na jukumu moja la uongozi ni jinsi unavyojibeba na unavyojiweka mbele ya watu, kwa sababu huwa unachukuliwa kama kioo cha jamii. So unapovunja ile threshold ambayo imewekwa, tayari inaonyesha kwamba chama kilipoteza nafasi kwa kukupa wewe. Na pia tunavyopigania wazee wetu, tunapigania kwa ustaarabu. Lakini mimi simlaumu Karen, nalaumu kile kinywaji amekunywa, jua hakunywa maji. Lakini tutazungumza naye dada yetu aweze kujirekebisha, kwa sababu anadhalilisha, anaonyesha kwamba wanawake tuna upungufu katika uongozi.
Kuna mahali ulisema ulimzaa ukiwa na miaka 18, ilikuwa rahisi?
Tena ningependa kuwashauri na waangalia wale wasichana ambao wako high school. It is not easy to be a student, be a mother In this regime si rahisi. So nakushauri tuvumilie, afadhali uende baharini ukaoge na maji ya bahari yale ya chumvi, uvumilie tu mpaka wakati wako ufike. Baada ya kutelekezwa na baba watoto wangu, ndio nilikuwa na ushupavu, nikawa naweza kusema mbele za watu, na it pains me a lot inapofika wakati wa siasa, our own gender uses that card against us, ya kwamba una nini, wazalishwa, wafanywa nini. Lakini at the same time nawaambia usikae kwenye mahusiano ambayo hayana hadhi yako. Nikisema hadhi yako, huwezi kuishi na mtu ambaye anakupiga, anakunyanyasa just because unataka kuonekana kwamba na wewe pia umefikisha anniversary ya miaka 50 katika ndoa ambayo sio. Tunaona watu wanauana kiholela. Just move on.
Unawezaje kufanya we ni kiongozi na bado we ni mama na mke? Naona unapika pika hapa, sijui unapika nini, kusaidie.
Napika chapati, mume wangu bila chapati hendi. Twang'ang'ana na katika changamoto hiyo, ndio changamoto moja kubwa sana. Utoke bunge 6:30, ufike nyumbani uweke maji ya moto chooni, mzee aoge, mzee ale. Sasa leo anaamka anasema nataka chapati na ndizi na samaki. Kule nje kuna watu hivyo waningoja, lakini kwa sababu katika yale majukumu mingi ya uongozi ndio na uongozi wa kwanza uanza ndani ya nyumba yangu. Sasa ndo niko hapa nikande chapati nimalize, nitoke nje na mimi nikakae kwenye jamvi sasa nihudumie wananchi. Twapambana, nashukuru mume wangu amenisaidia mpaka tumefika hapa. Amekuwa nguzo muhimu sana katika kufanikiwa kwangu, kwa sababu ilifika wakati nika give up kabisa.
Wakati wa kampeni ama
wakati wa kampeni? Mwanzo niliponyimwa tikiti, aliniambia Miraji, tutakwenda ANC, bado ni Kenya Kwanza, maanake najua wampenda Ruto sana. Sasa twende ANC, bado ni chama cha support Ruto. Nikamwambia mimi siendi. Mimi nimezungumza na boss, boss ameniambia yule ambaye ana umaarufu zaidi ni mwenzangu. Kwa hivyo mimi nitabaki kwenye chama, nitafanyia kazi chama. Tutoke, nikamwambia mimi ni hustler. Chama cha mahasla, chama cha wheelbarrow ni UDA, si ANC. Kwa hivyo tubaki hapa. Akaniambia mke wangu nilipwa, akalia kunishinda mimi. So ilifika wakati ni kulia tu. Mimi nikilia, nikilala, nikigeuka hivi kimwangalia na yeye analia. Lakini alhamdulillah, our hard work has paid off. Ishaiva hizi.
Muhogo,
Muhogo wa nazi na ndizi za kiume, mkono wa tembo. Haya ndo mafuta yetu. Twende zetu nje. Hapa kushaiva.
Wote karibuni na sangwerero na vigelegele, anaotumbuiza si akina baliniyo zikidiki ngoma ya Kwale.
Mheshimiwa, mimi ninakuja, mimi nina matatizo, nyinyi ndio tegemeo letu, kwa sababu unapoishi, unapofika muda, kuna umri fulani ufika bana, ukawa ni utegemee wenzako.
Naam.
Mimi bwana nina watoto. Mimi saa hii mkanju wangu ni mtoto wangu.
Naam.
Ndio tegemeo langu.
Naam.
Lakini kama hana kazi nitafanyaje mama mimi?
Huwezi.
Kwa hivyo mimi hapa ninakuja, unisaidie.
Mombasa ni yetu. Nashukuru Madam Miraji.
Haya. Mfanye kazi kwa bidii basi.
Ulithubutu vipi kuamua kuingia katika chama cha UDA na unajua kuwa Mombasa County ni kaunti ambayo kwa muda mrefu imekuwa ni ngome ya chama cha ODM?
ODM ingekuwa imefanya mafanikio ama imeleta mabadiliko katika jamii yangu, nisingekuwa na budi kusimama na chama cha ODM. Lakini hisia yangu na hisia ya wengi wakati huu ilikuwa ni hisia ya kwamba ODM ni chama ambacho kimetugandamiza sisi kama wa pwani kwa jumla, hata si Mombasa peke yake.
Siku za hapo mbeleni utakuwa unawania kiti gani katika kaunti ya Mombasa?
Yale maono yangu nilionayo yakiweza kuwafikiwa na serikali, basi hapana haja mimi kuwania tena. Maono yangu ni kuona ndugu zangu wa Mombasa wameweza kupata fursa sawia Kama vijana wengine katika taifa la Kenya.
Kuna kitu ambacho ningependa tu kujua. Ukiamka, kuna siku wewe umelala, unaamka unasikia kuna kangoma kidogo kanakuja kwenye akili kama na na na, yaani ushaikuwa na hiyo?
Eh? Sio tuna wenyewe anasema tuwamwagilia moyo mziki kwa mbali. Napenda mziki, ni msanii pia, nimeact.
Ushawahi kwenda disco matanga?
Disco matanga zilikuwa zikipigwa backstani, hakuna nyimbo ya gospel sijui kwa kichwa changu. Yaani mpaka saa nyingine wengine wanasema mimi Miraji ni Mkristo, lakini ni yale maisha niliyopitia.
Mwanamke ambaye yuko pale nyumbani anatamani kuwa kiongozi, ni kitu gani unaweza mwambia, ama ni hulka gani ambazo anafaa kuanza kuikuza na mapema ndio awe kiongozi bora siku za usoni?
Ujasiri. Kwa hivyo tunawaambia wajipe moyo, wajiamini na wajitokeze, wahesabike.
Shukran sana kwa kuungana na sisi ukatuambia historia yako, maisha yako. Umetupatia motisha hasa wanawake ambao wako pale nyumbani wanaambiwa kuwa kiongozi ni hulka. Unafaa kuwa jasiri. Manake uongozi ni hisia.
Hisia, naam.
Shukran za dhati. Naam, mpenzi mtazamaji, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Hiyo ndio ilikuwa kauli yake seneta mteule Miraj Abdulrahman, ambaye pia ni mama haki, ambaye ametupatia historia yake kuwa mwanamke uongozini, na ametupatia mbili tatu ambapo tunaweza kujifunza kutokana na maisha yake na historia yake katika safari yake ya kuwa kiongozi. Mpenzi mtazamaji, hadi wakati mwingine utakutana nami alafu nikujuze mengi kuhusiana na mwanamke na uongozi. Niko katika eneo la Likoni ambapo ndo nyumbani kwake katika kaunti ya Mombasa. Kwa heri.